Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Mimi siruhusu uzinzi, mimi siruhusu uchafu, mimi siruhusu naitwa jehanamu, mimi siruhusu, mimi siruhusu, nakataa, mimi siruhusu, siruhusu mimi, siruhusu mimi, siruhusu uchafu wanadamu, siruhusu mimi, siruhusu, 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 mimi niruhusu dhambi, mimi niruhusu dhambi. Watu wana hasira na Mungu, wana hasira na agano la saba, wana hasira na kazi ya Baba, wana hasira na agano, wana hasira na kazi ya Baba. Silai dhambi, silai dhambi, silai dhambi. Tunamshuhudia kwa matendo yake, tunamshuhudia kwa sauti yake, tunamshuhudia kusema na sisi, tunamshuhudia kwa maono, tunamshuhudia kwa ramani. Tukifanya viburi tutapotea milele milele, tutaangamia milele milele, tutateketea milele milele, tusipoangalia, tusiposhuka na kutubu na kunyenyekea chini ya mkono ulio hodari, tutachomwa milele milele, tutakaa katika tanuru, katika volkano milele milele. Hapatakuwa na agano la nane tutakaposimama kujitetea, hapatakuwa na agano la nane tutakaposimama na kujitetea. Hakuna agano la nane litakalosimama kututetea, halipo, halipo agano la nane. Mwisho ni saba, malaika saba, kanisa la saba, kitasa cha saba, mlango wa saba, hapatakuwa na nane, namba nane haipo. Tusipojitetea tutateketea, tusipojitetea tutateketea, tusipojitetea tutateketea, tusiposhuka tutateketea, tusipotubu dhambi tutateketea, tusipogeuka tutaangamia, tusipogeuka tutapotea, tusipogeuka tutakufa, tutateketea, tutaangamia, tutachomwa. Moto huo ninauona umesubiri mhalifu, moto huo nauona umesubiri mhalifu, umesubiri mhalifu. Asiyesikia sauti ya Mungu, asiyesikia mafundisho, asiyesikia maonyo, asiyesikia kauli ya Mungu, asiyesikia njia ya Mungu, asiyesikia kauli ya Mungu, moto huo utateketeza wanadamu. Hakuna ujanja kabisa, ujanja haupo, haupo. Tusipobadilika tutateketea. Hakuna namba nane, hakuna namba nane. Namba ni saba mwisho, na saba amebeba Zumaridi, na Zumaridi ametabiriwa, ametabiriwa. Tunamsoma kila leo katika kitabu cha Ufunuo cha Yohana, ametabiriwa kwamba malaika saba atakapopiga baragumu ndipo siri za Mungu zitakapowekwa wazi.
Ni vipi? Kawaida na kuhurumia sana. Utakayeona kawaida na kuhurumia sana. Utakayeona kawaida, hii ndio neema yako. Utakayeona kawaida na kuhurumia sana. Hizo ndio siri za Mungu. Ukimwi unapona, hizo ndio siri za Mungu. Mungu anashuka, hizo ndio siri za Mungu. Hizo ndizo siri za Baba. Malaika wanashuka, Mikaeli tunamuona ndani ya mwili wa mtu. Hizo ndio siri za Mungu zilizoongelewa. Oh, haleluya! Mitume, mitume, mnasoma ramani, mnaona shida za watu. Hizo ndio siri za Mungu zilizoongelewa kwamba malaika saba watakapopiga baragumu, siri za Mungu zikawazi. Mitume, mnasoma ramani, hizo ndizo siri za Mungu zimefichuka katika agano la saba, malaika saba, kika saba, kanisa la saba, imani ya saba, mlango wa saba. Kushuka malaika, kushuka Kristo ndani ya mwili wa mwanadamu, kushuka malaika. Hey, hatukujua kama kuna Zuena mbinguni. Hizo ndizo siri za Mungu, hizo ndizo siri za Mungu. Mafunuo mazito yanatokea, mafunuo mazito. Hizo ndizo siri za Mungu. Maonyo makali, maonyo makali. Hizo ndizo siri za Mungu. Unasubiri nini kuacha dhambi? Unasubiri nini kukimbia dunia? Unasubiri nini mwanadamu kuikimbia dunia? Mwana Mungu amesharudi, anaonyesha maajabu, anaonyesha maajabu, anaonyesha maajabu. Ishara zitokeazo, ishara zinazotoka na damu, hizo ndizo siri za Mungu. Utapotea, unaangalia dhambi, utakufa, utaangamia kwa ajili ya mwili. Unaangalia dhambi, utaangamia kwa ajili ya maisha ya mwili, utapotea, utateketea. Shituka, changamka, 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 shituka, shituka, usiangalie dunia, usiangalie dunia. Mungu amerudi, Mungu amerudi, Mungu amerudi kuwarudia walio wake. Mungu amerudi, Mungu amerudi kuwarudia walio Kimbia dunia, kimbia dunia mwanadamu, usiangalie dunia. Hizo ndizo siri za Mungu. Bado naangalia dunia wakati siri za Mungu tayari umeziona kwa macho yako. Leo maisha ya watu wasioonekana, hizo ndizo siri za Mungu zilizoongelewa katika kisiwa cha Patmo. Hizo ndizo siri za Mungu zilizoongelewa. Haya, mbingu inashuka mahali hapa, malaika matakatifu wanashuka mahali hapa, wakiwa vitu vyao, wakiwa na meza zao, wakiwa na meza zao. Kuna siri zingine zaidi ya hizo. Hizo vitu vyao, wanaandika kila kitu, wanachukua kila kitu. Hizo ndizo siri za Mungu. Leo anashuka Mungu ndani yako, leo anashuka Kristo ndani yako, leo anashuka Kristo ndani yako, leo anashuka salama ndani yako. Hizo ndizo siri za Mungu. Leo anashuka Joshua ndani yako, anashuka Elia Bishop ndani yako, anashuka Joshua Ibrahim ndani yako. Hizo ndizo siri za Mungu. Anashuka Ibrahim, anashuka Zumaridi mbinguni ndani yako. Haukujua kama kuna Zumaridi wa mbinguni. Hizo ndizo siri za Mungu. Ivue dunia, ivue dunia. Uliye mzee wa kanisa, vua dunia, vua dunia. Uliye nabii, vua dunia leo, vua leo. Huu ndio utakaso wa kweli, huu hapa ndio utakaso wa kweli. Kama utakubali kugeuka, Jumapili unavaa vazi la chuma. Kama utakubali kugeuka leo tu, Ijumaa ya leo, kama utakubali kubadilika Ijumaa ya leo, Jumapili unavaa chuma ya kweli, chuma ya haki, chuma ya haki, na utaongezewa na taji la ushindi. Za mbinguni mpaka duniani imekubalika, imepata kibali. Ijumaa ya leo, ni Ijumaa ya leo. Hizo ndizo siri za jehanamu. Usipobadilika leo katika injili kama hii, wewe ni wa motoni. Usipogeuka leo, rehema yako ni leo. Usipobadilika leo, hakika unakwenda kuungua moto. Usipochukua hatua leo, hakika nimekufunulia siri za ajabu, nimekufunulia siri nzito siku ya leo. Siku ya leo nimeifunua agano vizuri, nimelifunua agano vizuri katikati yako, nimeliweka wazi agano katikati yako, nimelifunua agano ulio nalo katikati yako siku ya leo, nimelifunua siku ya leo maana ya siri ya Mungu, maana ya malaika saba. Atakapofika malaika saba, atakapofua malaika saba, ndipo siri za Mungu zitakapowekwa wazi. Anapoteremka Ibrahimu ndani ya huyo wanadamu, hizo ndizo siri za Mungu, hizo ndizo siri za Baba, hizo ndizo siri za Mungu. Hizo ndizo siri za Mungu. Unapoisikia nguvu kubwa inachukua mwili wako, mnaanguka wengi kama mchanga. Hizo ndizo siri za Mungu ambazo kanisa la saba. Hizo ndizo siri za Mungu. Kwa nini unaangalia dhambi wakati siri unaziona? Kwa macho yako unaona, kwa masikio yako unasikia. Kwa nini unaangalia dhambi? Kwa nini unaangalia dhambi za rohoni na dhambi za mwilini? Dhambi za manung'uniko na dhambi za uzinzi. Wakati unaelewa hili ni agano la saba, hii ni kitasa cha saba, ni mlango wa saba, ni tanuru liwakalo moto usiposhika sheria, ni tanuru liwakalo moto ambalo halitazima milele usiposhika sheria na agizo la Mungu. Hizo ndizo siri za Mungu. Malaika wanashuka, wanaweka sahihi, wanaweka kumbukumbu, wanaandika. Hizo ndizo siri za Mungu. Hizo ndizo siri za Mungu. Roho anashuka, anaweka sahihi, anaandika. Hiyo ndio siri ya Mungu ambayo imeandikwa, imetabiriwa katika agano la saba. Katika agano la saba tunaona mengi. Yule kijana asiwepo, kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe. Kama utaondoka hapa, uanze kuongea ongea, uanze kuwajadili, uanze kuwasema, dhambi zao zitarudi kwako, zitarudi kwako, zitarudi kwako dhambi zao. Waache, watajuana na Mungu wao aliwaokoa. Kama watashuka, Mungu atawagusa. Kama hawatashuka, Mungu atawapiga milele. Usisubutu kuinua kinywa chako kwa habari yao. Nyamaza kimya. Siri za Mungu ambazo Mungu Baba alizifunga kwa habari ya kumpa malaika wa saba. Hizo ndizo siri za Mungu. Kuwajua Ukawatambua kupitia neema ya agano la saba. Hizo ndizo siri za Mungu, zimefunguliwa, zimewekwa wazi katika agano la saba. Adui yako anayekuangia, unasomewa ramani kila kitu, kuanzia ulivyozaliwa mpaka umri ulionao. Hizo ndizo siri za Mungu za malaika wa saba aliyotabiriwa katika kisiwa cha Patmo. Unataka nini kingine mwanadamu? Nini kingine? Anashuka mkongo na kutabiria, anashuka mkongo anasema, anatabiri ulicho nacho ndani ya roho yako na kinatokea. Hizo ndizo siri za Mungu. Manabii mnaona maono, hizo ndizo siri za Mungu. Huyu ndio malaika wa saba. Hakuna malaika wa nane, hakuna malaika wa 10, hakuna malaika wa 30. Malaika mwisho namba 7, mwisho 7. Hizo ndizo siri za Mungu. Roho kushuka ndani ya mwili wa mwanadamu, hizo ndizo siri za Mungu. Hukuwahi kuona, hukuwahi kusikia, leo unaona kwa macho yako. Roho anashuka ndani ya mwili wa mwanadamu, tena amejaa, tena amenenepa, tena anatafasiri, anatabiri. Hizo ndizo siri za Mungu. Malaika kumwagika kama maji katika maombi yetu na kutoa jumbe mbalimbali akiwa ndani ya mwili wa mwanadamu, anatoa jumbe mbalimbali akiwa ndani ya mwili wa mwanadamu. Hizo ndizo siri za Mungu. Agano la saba ndio hii. Ukicheza wapotea, ukicheza waangamia, ukicheza unakufa vibaya vibaya, ukicheza unakufa vibaya, ukicheza unaangamia vibaya. Unasubiri nini kubadilika? Unasubiri nini kugeuka? Kama wewe mwenyewe unasema na Mungu, unasubiri nini kugeuka? Mwisho utapigwa ufe. Kama wewe mwenyewe unasema na Mungu, unasupaza shingo yako, shingo yako inakuwa ngumu wakati Mungu anasema nawe, anakupa maelekezo na maonyo, lakini bado unasupaza shingo yako. Unataka nini sasa? Hili ndilo agano la saba. Hakuna agano lingine litakalojia wanadamu duniani. Hakuna agano lingine litakalowaijia wanadamu duniani, ni agano hili. Ukicheza umeisha, ukicheza umekwisha, umekwisha. Kama utacheza umeisha. Hapatakuwa na wakati baada ya haya, hapatakuwa na wakati baada ya haya, hapatakuwa na muda baada ya haya, hapatakuwa na wakati tena baada ya haya. Hata wewe usiyetoa sadaka mbele za Mungu ya kumpendeza na ficha ficha, hapatakuwa na wakati baada ya haya, hapatakuwa na wakati tena baada ya haya. Hakuna wakati mwingine baada ya haya. Unayemwona Mungu wa kawaida, unatoa sadaka chafu, chenji ya konde unamletea Mungu.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada kila siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0768292116 au 0766500374. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.